Hatimaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni amemsimamisha kazi mkuu wa polisi wilaya ya Kilombero OCD Shadrack Kigombanya, huku akimhamisha kazi kituo cha kazi mkuu wa upelelezi wilaya hiyo OCD CID Daudi Mshana kwa kushindwa kusimamia askari wake na kudaiwa kunyanyasa wananchi na kuwabambikia kesi. Maamuzi ya waziri Masauni yamekuja baada ya wananchi wa mji wa Ifakara kulalamika katika mkutano wa hadhara kuwa kuna baadhi ya askari polisi wa wilaya hiyo ya Kilombero wanatumia nafasi zao vibaya na kunyanyasa wananchi. Wananchi hao wamesema mara nyingi wanapokamatwa hufikishwa katika kituo cha polisi Ifakara, lakini lugha wanazopewa sio za kiungwana, huku wengine wakiwatuhumu kushirikiana na watu wenye fedha na kuwapokonya haki wananchi wanyonge. Baada ya malalamiko hayo, Masauni akatoa msimamo wa serikali ambapo amemsimamisha kazi na kuwahamisha maofisa hao ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazotolewa na wananchi hao. Masauni amenukuliwa akisema hivi karibuni, tumewahamisha askari wengine katika mkoa wakiwemo aliyekuwa RPC Fortunatus Muziri, na sasa tumemleta kamanda mwingine Alex Mkama. Hivyo sitarajii kurudia makosa yaliyokuwepo tulikotoka. Niseme tu kwamba askari mmoja akichafua jeshi tunashughulikia kama mhalifu, asiharibu taswira ya jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka huko Kilombero. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Hamad Masauni amemsimamisha kazi mkuu wa polisi wilaya ya Kilombero OCD Shadrack Kibaganya, huku akimhamisha kituo cha kazi mkuu wa upelelezi wilaya hiyo OCD CID Daudi Mshana kwa kushindwa kusimamia askari wake na kudaiwa kunyanyasa wananchi na kuwabambikia kesi. Na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo J Dugange amebaini mianya ya upotevu wa dawa katika hospitali ya wilaya ya Babati na ametoa siku 7 tu maalum kufanya uchunguzi wa mfumo wa uagizaji, utunzaji na utoaji wa dawa katika hospitali hiyo. Amebaini hayo wakati akikagua utoaji wa huduma katika hospitali ya wilaya ya Babati wakati wa ziara yake ya kikazi mkoa wa Manyara. Sijaridhishwa na utunzaji wa takwimu za uagizaji na utunzaji wa utoaji dawa wagonjwa. Vile vile hakuna dawa kama kiwango kinachotakiwa kwenye doari ya dawa katika hospitali hii. Amesema serikali imeweka utaratibu wa kuagiza dawa, kupokea, kutunza na kutoa dawa kwa wagonjwa, lakini taratibu hizo hazifuatwi, jambo ambalo linatoa mianya ya wizi wa dawa katika hospitali hiyo. Daktari Dugange amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Manyara ndani ya siku 7 kuhakikisha anapeleka timu maalum ya kufanya uchunguzi wa uagizaji na utunzaji na utoaji wa dawa ili kutoa stahiki zichukuliwe iwapo itaridhisha kuna upotevu wa dawa. Ni taarifa kutoka huko Babati. Naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo J Dugange amebaini mianya ya upotevu wa dawa katika hospitali ya wilaya ya Babati na ametoa siku 7 timu maalum kufanya uchunguzi wa mfumo wa uagizaji, utunzaji na utoaji wa dawa katika hospitali hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.